Channel. If this is your first time coming across my channel, my name is Kate. This is Kate Vlogs. Kindly consider subscribing. Subscribing is actually free of charge. Make sure that you like this video. Make sure that you, what else? So make sure that you share. Make sure that you comment on your thoughts or what you think about this content. By the way, if you are new here, I do content related to cosmetic business. 90% is cosmetic business. And I also do other plugs. I plug you with the different kinds of businesses. I take you to the sellers, to the wholesalers, so that you can be familiar with different kinds of businesses. So my aim in this channel is to bring about education and awareness. So if this is your kind of content, make sure that you stick around by subscribing and joining the family. And also, thank you to all the viewers that watch me from Gulf. I have a lot of viewers from Gulf. And just to update my followers that Kate Vlogs has been able to impact a lot of people. Many people have opened businesses, cosmetic businesses. I've lost count of the number of businesses that have been opened through this channel. And that is why we need to talk. So as you can see from the title, I've said that we need to talk because people want to see plugs, people want to see hauls, people want to see these business ideas, but they don't understand behind the backs of what I go through sometimes to ensure that I bring content along your way and also like making me consistent. Yani it takes a lot, it really takes a lot sometimes. And I don't want to pretend that I'm a super person, because I don't want to be that. And I don't want to be doing content out of pressure. Like I tried to, there is a post I created that I will do a plug on braids, weaves, crochets. And that plug, by the way, is coming, and another plug on, I think, diapers. It is also coming, but you need to be patient because of the reason why I have done this video today of we need to talk. Now, when I started this plugging, wakati nilianza hii plugging, I started like by going to these wholesalers, and we used to have agreements with the wholesalers. Maybe for example, most of the time I always go to these shops and I tell you the real prices. You see the real prices. If I say Subaru is 40 bob, if I say, for example, black shampoo, hata ya salon equipment in a come. Now, so if I talk about these plugs and then I go to the wholesalers, by the way, there are some challenges that I go through. Sometimes you can go to a shop and that person doesn't want you to do videos on that shop. So I really go through a lot before I get a plug. And I have like to explain, I have to take my time, I have to convince them so that these videos reaches you at the right time, especially when you have requested for it. Now, I have worked with several wholesalers. I don't want to mention names because I know they are going to watch these videos. And we had agreed on just like a small commission, and that commission was supposed to help me continue like uploading more videos because number one, I don't have Wi-Fi. I don't have Wi-Fi where I live in, and I use cash and my income is not stable. So most of the time, the little amount of money that I require from these wholesalers is to enable me to keep producing more content. Now, when I go back to these wholesalers, they always tell me they don't sell. They tell me they don't sell. We have never seen a customer from YouTube. We don't even understand why you did those videos and nobody comes here. Now I'm asking myself if that is the truth. Now I want my viewers to tell me you don't go to buy, because there are some people in Dubois, others in Kamukunji who tell me, "Hey Kate," when I'm on live, maybe sometimes when I go live and I see some people saying, "Hey, tutacome kushop kwa ile mall, sijui mall gani."
And then these wholesalers tell me, "Kate, they don't come, they don't come. Therefore, we cannot even buy you data. We cannot buy you data." And it is their businesses that I'm promoting. Now, I've seen some people commenting on the comment section that I no longer give contacts because I got tired. I got tired of connecting wholesalers who are not thankful. So what I'll have to be doing right now is, as long as you know the market price, I will be telling you the market price. For example, something like Pamoja or something like Bamsi Hair Food. Bamsi Hair Food, the smallest one will cost you maybe a wholesale price of 35 to 40 shillings. That I think is the best way to be telling you that, but not plugging you to a wholesaler who is not appreciative. How can I be doing videos when I'm not getting appreciation? Yani mtu anapata a flow of customers, but they just tell me, "Kate, hapana hatukuona mtu, we've not seen anybody from here, from YouTube." And yet, these people that go and buy in those shops, sometimes they come back to my inbox. I've told you that a lot of people have opened beauty shops. So where did these people buy those products? If you are saying that this channel did not impact your shop. Now, I will do a plug of braids, but if that wholesaler will not agree to my terms and conditions, because I don't work with Safaricom, right now I have bought like 100 shilling data that I would have decided to use for milk and sugar. I'm a struggling single mother. It's not like I have Wi-Fi. It's not like I have all this money to just spend on internet. So for me to bring this kind of content is because at least I'm aware of this kind of businesses. Also, I want to share with my online family. But as a person, a wholesaler who is not cooperating, sorry. In fact, I'm going to edit some of those videos that still have contacts because those wholesalers, some of them are very unappreciative. And in other words, they're telling me that my content is useless. So that is the nini that is on the ground right now, the report that is on the ground right now. Something else is I've tried to be very, very patient with a lot of people who, especially those that come to my WhatsApp, they want me to take them to maybe Kamukunji. Another one wants me to take them maybe to Gikomba. So this person wants you to get out of your house. So mimi nitoke hapa, niamke kwa kitanda yangu, take a shower, go to the bathroom, take a shower, wear my clothes vizuri, then I take you to Gikomba for free. Really? Really? Yani sina kazi ya kufanya. Why is it painful to pay me just a small amount of fees and then I take you wherever you want me to take you to? I'm not doing these things for free. This is business to me. I need food on my table. And that is why there is a video that I did. Ile ya, hata I don't even fear saying the video on Don Home, where I was saying I'm reviving a dying beauty shop. The reason why I did not continue with that story is because that person took me to Kamukunji and did not pay me even a shilling. Mtu mna agree na yeye, this is the amount that you're going to pay me, and then akishaona hizo maduka, ameshanunua vitu zenye amenunua, yani he entered an Uber and left me in Kamukunji. So I'm not going to do that kind of a business. You are going to pay me before I get out of this house, because some people are also saying, "Oh, Kate, how will I know that if I send you the money, the money will not get lost?" Don't send the money if you feel like I look like a con. Right now, if you look at me and you feel like I look like a con, don't send that money. Kwa sababu tukianza na attitude ya I look like a con, already ushanieka, anything can happen. I'm a human being. We go to Kamukunji and cons are all over in Kamukunji. I know of somebody that told me, "Kate, unaweza niendea mzigo Kamukunji?" And I told her, just pay me, like I just mentioned, an amount below 1,000. Just pay me that amount. Then I'll go to Kamukunji shop for you and send the parcels to you. And that person felt like these hundreds that nimemwambia nitumie, they are a lot. Long story short, this person was standing sijui hapo OTC, kidogo kidogo mzigo ya 60,000 imeenda. And she came back to my inbox, "Aki Kate, I wish I sent you." And I'm in a situation where ninajiuliza, hata mi naweza ibiwa. But I'm very, very cautious because I cannot just tell somebody random, nibebe hii mzigo.
There is something that we call, pia unatumia akili. Hiyo mzigo umenunua ni ya 100,000. How can you just call somebody from the streets at random, "Help me carry these luggages"? No, it cannot happen like that. Utaibiwa. Some people go even to Eastleigh, wanabuy ma curtains, unabuy curtains za nyumba mzima, unapatia beba na kubebea, na hivyo ndo curtains zako zinaenda missing because these people will just, anaendeshanga hiyo trolley mbio, anapotea na mizigo zako. So what I was saying is this: I've realized that all the wholesalers that have been plugging here on Kate Vlogs, they're telling me they're not selling, they're not selling, so they don't have anything to do with me. And about the salon equipment, some people are reluctant because they feel like they're selling zile substandard products and therefore they don't want them to be featured on YouTube unless I feature as anonymous. So unless I do a video where I'll be telling you this blow dry will cost you 4,000 shillings, this dryer will cost you 12,000 shillings. I'm good, Sophie. Hi. So kuko na vitu kama hizo. Now, somebody watched the Gikomba video, and this person that watches, aliwatch hiyo video ya Gikomba, I'm telling her, kuna kijana anachagua hizo viatu. This boy that will sort the shoes for you needs to be paid. And this person say, "Ah, no, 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 I'm in Nairobi, I know Gikomba, let me go by myself, at least thank you for the plug, blah, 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 blah." Then you go to Gikomba, unapatana na zile 50, kuna 50, kuna viatu za 50, kuna za viatu za 20, kuna viatu mpaka za 5 bob na 10 bob. Hi, Faith. So, viatu za bei zote ziko Gikomba, hata ukitaka ya 5 bob iko, hata ukitaka nikutafutie gunia mzima yenye itakukost 300 peke yake ziko. But those are shoes that you will even wonder utaingisha mguu wapi? Ni kama sijui zinakuanga zimeraruka ama ni zile ma open shoes zingine zenye mpaka mahali pa kuingisha this part of the leg unashindwa hiyo mguu itaingia wapi. But these boys of mine ama these guys wenye nimeamua kuwork na hao, wakikuchagulia kiatu, hiyo kiatu ya 50, kiatu ya 50 haitaingia na 50, sababu huyo kijana ndo akuchagulia hiyo kiatu mzuri yenye itaingia na hiyo 50. Anahitaji kitu ya like 10 to 20 shillings, ama zile za 100, sometimes they even charge 20, 30 shillings. Anakuchagulia free kwa nini? Na hiyo ndio kazi yake. Anakuchagulia free kwa nini? Mi kitu ya kwanza nimewafanya mjue kuna plugs, ndio mjue those shoes that are sold huko kwa estates unauziwa 200 shillings. Mine was just plugging you so that you know where they get these shoes from. Somebody tells me, "I want to go to Gikomba myself in the morning." Asubuhi mapema mi nitakuwa Gikomba, nipate wale watu wa bales wakifungua hizo viatu. And I'm here to tell you that ingekuanga hivyo, kila mtu angekuwa anaamka asubuhi kwenda kufunguliwa bale. They don't allow. There are specific people that wamewekwa hapo wa kuchukua hizo mizigo zikifunguliwa. So these guys of mine, ama pia wenye wao unaweza enda uwapate huko Gikomba, wanachaguanga from the bale owners, but sasa sisi tunakuja kama third parties. So there is no way. Yeah, kuna zile viatu zenye by the way hazina shape. Unaendanga Gikomba unakuta mtu anasema mbao mbao kiatu na unashindwa hiyo mguu itaingia wapi. So if you want those ones, hizo by the way ukitaka, hata si lazima Kate akuwe involved. So it is not ati lazima mi nikuwe involved wakati unataka viatu za bei rahisi, kwa sababu you can still go to Gikomba. Hata saizi ni leo ni siku gani? Leo ni I think Tuesday ama Wednesday. Unaweza enda Gikomba saizi, hata usiende huko ndani huko kwenye nilienda. Hapa tu mwanzo mwanzo utapata viatu za 10 bob, 20 bob, 30 bob. But utajikuta utavaa zote, utatafuta tu shoe rack uko unavaa each one per day ama per hour. That is the difference with the kind of plugs I gave you. Mimi as Kate, hata ule mama mwenye anafunguanga bales za viatu hawezi niuzie sababu mimi hanijui. Na kama haujawahi pigiwa Gikomba, try and take yourself there, uanze kung'ang'ania bale, utapigiwa huko. Watu wa huko, they don't care. Wanaweka masomo yote chini, wanaweka dignity yote chini, mnapigana. So lazima upitie kwa hawa vijana kama unataka nini, kiatu. Okay? Yeah. So if I do the next plug na nimeonyeshwa na wholesalers kama wanne that hawatambui, yani whatever, kwambia, "Hey Kate, unafanyanga, yes, tunaona iko na views, tunaona kuna yenye iko na mpaka 5000 views," but those people don't come and buy.
And I'm wondering, ai, hapana, why do their workers tell me, the workers are the ones that tell me, "Kate, by the way, kuna watu walikuja kwa shop wakasema wametumwa na wewe." So when you ask the owner of that shop, is it true? Anasema, "I only saw two people per month." So that is where they're not going to give you. Mimi na require tu pesa ya data and my number is still there. So if you want me to continue, I don't know how we are going to do this, kwa sababu if I get out of the estate that I live in to go to Gikomba, mpaka Gikomba, that time nimetumia fare, nimeenda nimewachukulia video, nimewawekea kwa YouTube. Wewe umeona video, umefurahia, but you're not ready to at least, I need only data. Ni data tu nataka. Na those even wholesalers nawaambianga, by the way, sometimes they don't even allow me to use their wifi. So wananiambia, "Ah, ni wewe ndio unaenda kubenefit, unaenda kubenefitia YouTube." So that is what I wanted to share. And I know that we have plugs zenye nafaa kufanya. Kuna plugs ya diapers, kuna plugs ya nywele, na hawa nywele nashindwa, hawa nywele ninajua wako, but I'm still reluctant kwa sababu the fact that they are selling on a very, very low price means that already wamefanya ikuwe discounted that they cannot be able to pay me. So this is the way it will be going. Ndio hata mimi nisichoke kushoot. There is a poster that I produced for me to give you wholesalers contact now from today, so that I'm able to continue doing this. There is a fee that you're going to pay for me, either to take you round or to give you wholesalers numbers or to plug you. Mbona mnataka kila kitu bure? Nimefanya videos, nimekupatia bei. Na kukupatia bei inamaanisha nimewaambia hapo mbeleni that if you know that Subaru dye or black shampoo is 200 shillings, si lazima nikupatie a specific shop yenye utaenda. Any shop that you go to should be 200 shilling. That remains the fact. And then if you tell me to go for shopping for you, maybe you want cosmetic products. I don't normally shop all the shopping in one shop. So what I do, kuna mahali nitanunua kina chemicals, kuna mahali nitanunua zile kina, like, personally I cannot. And even if the person I buy from wanaona hii video, there are people that are my friends and they have shops in Dubois, but I cannot buy black shampoo from them because it is expensive in their shops. Full stop. So ninashindwa, by the way, nimerealize kazi yangu ni kwenda na waplug na shop, narudi kwa nyumba, mna watch video, mnaenda mna promote ule wholesaler, mi nabaki kando, sijulikani sasa. So transaction inaanza huko kwa wewe na ule wholesaler, but mimi nimetoka kando na ni mimi nimetumia data yangu, nimetumia time yangu. I'm a single mom, I'm a struggling mom. All that put into consideration, nimeona hapana sasa, naumia. Na mimi I'm that person that nikiumia nasema, leo nimesema sinyamazi. Sometimes people go to Tony, wananunua perfume, wananunua perfume, wananunua perfume, wananunua perfume. And they tell me, "Hey, Kate, biashara ya perfume iko poa, hata nimeongeza mzigo." And when you call these people wenye wanauza hizo perfume, they tell you, "Ah, hata unanunuanga kidogo ya 1,000." Really? Okay. Now, sasa nimechoka kufanya kazi ya bure. If you want me to take you somewhere, na kuna watu wenye by the way wamenikasirikia kwa WhatsApp, nikaona mpaka wameniblock ati kwa sababu nimeambia mtu I need 800 or 1000 shillings facilitation fees. Now sikiliza, let me tell you why I charge you. Kwa sababu tutaenda kwa soko, maybe you have a budget of 50,000, unataka vitu za 50,000 za cosmetic. Wewe haujui bei, you want to start. Mimi I know the prices. So nikienda kwa duka fulani nisikie hiyo kitu inauzwa 30 bob, sitakubali kununua kama najua inakuanga 20 bob. But wewe sababu ni mgeni na haujui inafaa kukua ngapi, you see, utabuy hiyo ya 30. So tuki accumulate hizo zenye unaongezewa ongezewa juu sababu hujui bei, si inatosha fees yangu? Uchungu ni ya nini? Uchungu ni ya nini na mimi nakuplug? So nimesema mimi I don't, when I was starting a beauty shop, that is the mistake I did. I went to a woman kwa hii, kuna mall ingine iko huko Kamukunji enye, okay, sikumbuki jina, iko opposite Star Shopping Mall. That woman, everything aliniuzia ilikuwa the retail price yenye sasa iko kwa estate. Kila kitu aliniuzia na retail price.
And that is the mistake. Some people who feel like they will benefit me so much, they decide, wacha tu nikapromote ule mama wa Kamukunji. So we started this channel very, very well. Of course, at that time I was plugging you with the numbers. And the reason why nimesema kutoka today I'm not going to plug you with the numbers is because the wholesalers are selfish. They don't remember me when they are eating their profits. Wakati sasa wamefunga kazi jioni, wameenda kukula nyama choma. Mimi nabaki hapa nikikunywa strong tea, nimekataa kutumika. So I'm not going to, nimeona hata kwa comments, people are saying, hey, Kate, siku hizi huwekangi wholesalers contacts. Yes, I will not be putting, because those wholesalers are not appreciative of my efforts. So you are going to be paying for me to give you that wholesaler number. Ndio mimi na wholesaler nao tusiwahi sumbuana. Wholesaler wacha benefit na mimi pia ni benefit. Hata kama I will just take a drop of the ocean, in the ocean, I'm okay with that drop. So what do you think about that? Kulipisha ni vibaya sababu I use data. I use Safaricom data. Alternatively, send me data. Ukinitumia data, me I'm okay. I'm okay with data, and definitely I also need to eat because I need energy to talk. Right now nimekula pieces tatu za mkate na chai. I also need some sausage in that diet breakfast. Watu wamekula breakfast hapo, umekunywa sausage, umekula sausage, umekunywa maziwa, umekula na tu biscuit na kamkate. So what I watch plug na uende direct kwa wholesaler. Na mimi sasa mwenye nimefanya hiyo kazi yote kukuconnect, mbona nisitafute yako ka sausage hata kama ni kale kadogo ka 20? Balance diet, at least mtu asianguke kwa barabara. Sometimes I get very, very tired going to those wholesalers. Like right now I'm thinking of how nitafika hiyo Eastleigh, because the plug that I have right now ya diapers, sanitaries, sijui zinaitangwa sanitaries, pads, pampers, hizo kina Maya. I have a cheaper plug in Eastleigh kwa hiyo duka, na sijui nitaenda leo ama ni kesho. What do you think? Tuambiane ukweli. Hii ni Kenya, kila mtu ana struggle, hakuna mtu mwenye hataki kupata pesa. So toa maoni. I have a lot of people telling me next plug we need to by the way, hizi shoes zingine za Kamukunji like doll shoes, those ones, hizo si bei zinakuanga tu normal. Doll shoes, they cost between 320 to 340. Wholesale 320 to 340. But ya Gikomba ukitaka kupata kiatu, kila kiatu unalipia an extra. Hapa nawaambia bei ni 50, but kwa ground ule mwenye ananichukulia ya 50 anataka payment ya kunichagulia. Ndio maana mtu ananipigia nasikia nimemwambia sasa tunaongeza 20 ifike 70. Huyo mtu anakata simu, hata hana kata si ya kuniambia thank you for receiving my call, nini nini, thank you for plugging us. Mtu anakata sababu amesikia umeongeza 20, yeye anafikiria ati sasa hiyo ni yako. Kwa sababu hiyo mzigo itabebwa kutoka Gikomba mpaka stage yenyu na pesa. Hakuna mtu atakubebea mzigo yako free. But then those people that are nini, wenye wanachagulia watu viatu, that is their full time job. Hata wananga viatu. Kazi yao vijana ni kusimama hapo Gikomba kungojea customer kama wewe uwaambie wachague viatu. So that is what they feed their families with. Others are dads, others have kids in schools. Na bado hiyo kiatu utaiuza 500, utaiuza 600. In fact, you are the highest beneficiaries. Sababu pia wale wenye wanafunguanga bale, usiwahi danganywa na mtu by the way ufungue bale. Let me just tell my viewers for free. If you open a bale, 20% unachomeka. Kama hiyo bale ilikuwa ya 18,000 itakurudishia like 16, 15,000. So watu wa bale huwa wana end up kuchomeka sana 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 sana, lakini sio wote, some of them. So ni bahati mbaya tu, depending na ile utachagua. Ita depend utachagua mzigo inakaaje, na ni bahati tu yako sababu you don't know what is inside. So kupeleka mtu Gikomba depends. Nikikupeleka for two, okay, Gikomba sipelekani sababu hata mi nikienda naendanga kama nimeshamalizana na wale vijana wameshachagua. Mi nikifika hapo naendanga tu kukuta wakati mzigo ishachaguliwa, ndio unaonanga nikichukua video, nachukua video kama viatu ziko hapo already. Sababu masaa ya kufungua bales za Gikomba ni asubuhi saa 11. So unapata mtu ako Kitale, Kate, mimi sitaki unichagulie, nataka kukuja hiyo Gikomba mimi mwenyewe sababu nataka kuchukua tu na 50. Na mimi nakuambia aje, hauwezi chukua na 50 juu yule mwenye anafungua bale hata kuruhusu ukaribie bale yake hakujui.
Hiyo part nataka muelewe, hata mimi mwenyewe siwezi karibia hiyo bale. Yeah, so hivyo ndio mambo za Gikomba ziko. To come back to Kamukunji, I have a plug of beddings, I have a plug of where to get mattresses from. Hata nimefanya video ingine kama nimebuy high density na bei rahisi sana, elfu just a few thousands, and it's a very very good mattress. And also there you can get curtains, vyombo, hizi vitu zote ziko tu huko nini. But sasa hao wholesalers sababu hawataki kucooperate, I will just be giving you the plug na waonesha hii duvet ifai kupita hii bei, ndio ukienda kwa ground na wewe uko na bei. Usifike tu Kamukunji, you are just tutasema nini, uko tu flat, haujui bei. So mimi ni kukuchanua duvet. By the way, duvet mzuri kabisa unaweza kukuta from 800 up to 2000. Ukienda kitu ingine, siri, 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 usiwahi ingia Kamukunji na Gikomba kama umeng'ara. Mng'aro yako wacha town. Ukiingia kama umeng'ara already hapo washakupatia bei yako. In fact, kuna duka niliingia juzi, sikuwa nimepanga kwenda Kamukunji, nilikuwa nimeng'ara kiasi. Nikasikia huyu anauziwa doll shoes 310, mi nikaambiwa 330 the same shoes, kwa sababu ya vile nilikuwa nakaa. Ukitaka vizuri na hizi maduka, parara, tafuta the worst dress unakuanga nayo, trouser ile kiatu imeraruka, ingia huko ukae kama hustler. Hapo utauziwa, utasema tu ni duvet ya kwanza maisha nini nini. Ukisema ni I love you too. Nimekaa bila kuambiwa napendwa. Unajua single mother sio jina tusikiangi. Aya. So I was saying that unaparara, make sure too that umeparara parara. And something else, I also wanted to try to tell our new viewers about the benefits of starting a cosmetic business and a salon in one roof. Something else is about renting a shelf. Renting a shelf in CBD. Renting a shelf is most profitable. Okay, siwezi sema most profitable juu hata kwa estate, if you get a very good location unaweza uza sana. But ukienda tao, most shops have shelves. Shelf tu mzuri, si ati ni shelf. Kuna kama supermarket vile unaingianga tu supermarket, kuna shelf ya sukari, ya mchele, ya nini. So unapatiwa space yako, unapanga vitu zako hapo. Yeah, so nimeona hiyo swali ya single mothers. And then my promise still stands. My promise still stands to hit 10,000 subscribers. 10,000 subscribers. Personally, as Kate, whether I will get help from my viewers or I'll do it alone, I'm sponsoring a single mom to open a business, to open a beauty shop. Si ati sababu mi niko nayo, but it is because I know the struggles of not having anything. I know the struggles of not having anything. Yesterday I was in Imara Mall. You saw that video ya Imara. And outside there, I met a boy the age of my son. And that boy nikamuuliza, "Why are you here?" Akaniambia ati anangojea wazungu. In Imara Mall, we have these big restaurants kama kina Art Cafe, kuko na hizi za Pizza Inn. You see those food whatever. So those boys go there, wametoka kwa Mukuru kwa Njenga. So they go there, they ask the muzungus for 30 bob, 50 bob, and then they take home, wanaenda wanakula nayo food. So he was telling me that because wamefunga shule, ametumwa na mom, a time wazungu hapo or Africans wenye wako na huruma wawasaidie. So me looking at that boy, and that boy is the age of my son, and I left my son in the house watching TV with his tablet and eat, nikamwachia mkate na chai. It pains me to see such a small boy. I cannot help all single mothers, and I'm going to sacrifice. If that time nitakuwa nimefika 10,000 subscribers, I will weigh between maybe buying something for myself and supporting somebody else to be able to put food on their tables. So if you are there, na wewe Mungu amekubariki, let us just come together. Kate Vlogs, Kate Vlogs Premier Team, na watambua, na wajua by the way, kina Grace, Sophie, na wajua, nimesahau majina zenyu saizi sababu sizioni, saizi siwezi ziona niko live, but nawajua, ninawajua, si ati siwatambuangi. And one day nitawaita Kamakis tukule mbuzi na tuingie live on YouTube. Yani mi napenda, yani, you understand?
So lazima watu wakae hivyo. Na wale watu wa Saudi wote wenye wananiwatchingi, kina Dama, thank you so much. Kina Sophie pia nawatambua. Sijui saizi kama mko job. Najua mtawatch hii video maybe afternoon. I recognize. Mnaona aje historia ya wholesalers? Kuna mtu alikuwa anapiga, sorry. So hii story ya wholesalers mnaona aje? Kuna makosa nikiambia mtu alipie? Why is this person calling? Ai. Mtu anapiga na anaona nakata, napiga, nakata. So story ya wholesalers nimesema sio kwa ubaya, ni kwa sababu nimeona sitaki kufanya kazi ya karai, nataka pia mimi ni benefit. You want to me to connect you with the cheapest plug in Nairobi and you are in Kitale, pay me to connect you with that person because that person is not willing to pay me. So you as the recipient, just assist me by sending something small to me, and then nitafanya nini? Nitakuconnect na ule mwenye anauza. Another person came into my inbox yesterday, a single mom. Single mom. She has a kid and she's pregnant na anafungiwa nyumba. Anafungiwa nyumba leo. Leo 20, I think leo ni 21st. Then I wanted to research and know if it is the truth. Aki, I don't have at all that money vile najichocha, sijichochi by the way. But ile kidogo yenye ningenunulia nayo maybe maziwa box mzima, naweza sacrifice niseme leo sitabuy maziwa box mzima, wacha nimsaidie kulipa rent yake. Ilikuwa 2800, ameandika 2800 huko kwa Facebook. Talking to the agents, agent anaanza kukuuliza, sasa wewe unataka kumlipia ukiwa nani? Haya, aki Kenyans, aki simpate tu adabu tu kidogo. Aki inafaa kuwekwa kwa constitution. The way these people, these rich people, sometimes the way they talk to people, yani mtu anapiga simu, I want to confirm if the case iko ya ukweli. Hiyo mtu anakwambia, sasa wewe unamlipia ukiwa nani? Utakuwa unamlipia hizo miezi zingine zote. Jesus Christ. Hey. We? Okay. So that is what I wanted to share. Nilikuwa nataka kuambia story ya hiyo ya why siku hizi siweki namba ya wholesalers na zile ziko, kwa sababu nitakuona, nitakununulia soda, soda, soda. This is 2022, we don't take soda. Here we take milk and honey. Si ndio? So that is what I wanted to share. And kuna video ninataka kufanya. Please, under this video, write to me all the questions that you will want to know about starting a cosmetic business, about starting a salon business, about starting a mtumba business, about starting a malimali, toy business, hizo zote. And then I'm going to answer them on a sit down. Sio hii live, nitafanya sit down poa. And then I will explain to you how you're going to run a successful beauty shop. Na I hope kama umefungua beauty shop through this channel, umeona wakati nilikuwa naongea kuhusu how not to misuse your profits, how to restock. Hizo zote nitafanya in a video so that at least najua most of you wenye wamefungua hizo ma businesses saizi, they are not actually doing very well. It is normal for businesses to be opened na zisido well because kuna hiyo period, hata curve, hata the normal curve haianziangi huko juu, inaanzianga hapa chini ikipanda. So you don't expect ufungue leo na customers wajae kwa duka yako. So understand that that is a business, it has some journey to start na kufika mahali penye sasa ita stabilize na ikuwe normal. But for that to happen, si ati unauza braid tano, unatumana chips, mnakula hapo na watoto, mmejaza tomato sauce, unaharibu biashara. So you sacrifice. Sometimes I used to stay hungry the whole day kwa sababu ninaona ile profit nimepata haiwezi tosha. So as you can see me right now, mimi nimetoka mbali, nimetoka mbali. I know what problems are, I know shida. Kama hujawahi lia kutoka saa 3 usiku mpaka saa 12 asubuhi, huwezi niambia kitu. Huwezi niambia kitu. When you see a child, you don't have food to provide to them, and that is why I have passion in helping. But kumefika mahali penye sasa helping imekuwa sasa overboard. Nimeona sasa nimeanza sasa kukopa credit. Yaani naingia kwa Safaricom, nafanya finya *131# nakopa data bundle nifanye video senye kuko na wholesaler saizi amejaza customers wa Kate Vlogs kwa kaunta yake akiwauzia, and they are not doing anything.
Unampigia simu, "Hai, nisaidie hata na 500 basi ninunue hata data nikuje nikuongeze video ingine." Anakwambia, "No, no, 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 sijawahi ona watu wa Kate Vlogs kwa duka yangu." Sawa. So if you're watching this video and you're a seller or you're a wholesaler and you want to work with me, I'm ready. Just tell me your location and then I will come to exactly where you are. And then kuko na this business idea ya kusell ice pops. Sijui kama mnajua ice pops zile za ni Dairyland. Zile zinakaa kama tu ice, kuna za purple, za grapes, kuna za orange, kuna za passion. So that is a business idea that that company had requested me to do. And I don't know if people will be interested in such kind of a business whereby utapatiwa mpaka hiyo ice cool, inaitwa ice cool box ama cooler box, cooler pack. Hiyo kitu ya red ya kubeba hiyo kitu. So you will be given that for free. All you have to do is buy a box of the ice pops. Alafu kama hauna fridge, unaweza ongea na beste yako and then anakuwekea kwa fridge. Asubuhi unaziweka kwa hiyo cooler box, unaziweka kwa barabara, near a school, anywhere, Sundays kwa church. Watoto watasumbua wazazi wanunuliwe hizo ice and they will give you a profit. One box will give you almost 200 shillings, which is good. Kwa sababu si wewe naye hautaenda ununue box moja. So zinaitwa ice pops. If you are interested in that, let me know in the comment section because I cannot do a video for two people. So if people are interested, let me know ndio nifanye hiyo plug. Meanwhile, I am torn in between starting with a diaper business plug and ingine ya nywele. And then when personally I go to shop for hair, huwezi nikuta kwa shop moja nikinunua nywele zote, braid, crochet, kuna hizi extensions, kuna wigs na weaves. I cannot personally, with the experience I have, I cannot do that. So ukienda kwa hizi duka za nywele utapata that they sell these things differently. Unakuta mwenye anauza braids bei rahisi, sio the same mwenye atakuzia weaves bei rahisi. Unakuta kitu kama kina natural locks, fox locks. By the way, there is a customer that I always send luggages JKIA, natumanga na huku kwa airport. I send to them hizi ma natural locks, reggae locks. They love those hairs sababu ya they are long lasting, hawataki kushinda wakibomoa bomoa. So the shop where I shop for these locks, reggae locks, natural locks, fox locks, hizo name it, is not the same shop nitaenda ninunue kina Habesha na kina Hoti, unazijua, na hizo maweaves. So they sell differently. And the reason why nimezijua ni sababu of frequent buying and comparing the receipts. So I know even if I plug you today that this shop sells braids at a very, very low price, it does not mean that nimesema wanauza weaves na crochets bei rahisi. And that is why sababu ya hiyo kazi yote ninafanya na pia naweza enda nikushopie, you have to pay me to do it because I will buy for you at relatively low prices. Hapo mmeelewa? I hope mmeelewa. And then kuna hii story ya chemicals, kuko na hizi story za shampoos. If you feel like the plugs that I give sometimes zimekuwa too expensive, let me know in the comment section. We are cleaning the streets. Watu wanatakiwa kufungua biashara na wakule profit vizuri. An advantage, somebody was telling me anataka kunitumia 30,000 nimnunulie crochets. Okay, alikuwa anatuma 10,000, anataka crochets, anataka weaves na anataka braids. Na ametuma 10,000 na anakuambia anataka weaves na crochets zikuwe 70%. Secret before I do that video ya nywele. If you want to stock weaves and crochets, be sure that the cheapest weaves will cost you around 370 shillings. Hiyo ni weave moja, 370 shillings. So hii 370 shillings na hiyo ni weave moja, kwani utanunulia watu namba moja? Hautanunulia watu namba moja. You have to buy number 1, maybe number 1 350 of the same type. 1900, 350, 33. Okay, minimum nunua tatu. Sitaki kufanya signs zinakaa funny. Shindwe. Tatu. So unanunua tatu of a similar kind. That means maybe hiyo ni 370 times 3. So hiyo ni around 370 times 3 itakuwa pesa ngapi? Itakuwa almost 1000. Tuseme hiyo ni 1000. That is one type. Na wewe unataka weaves kama 10. So 10 sio already ni 10,000. That is how weaves work. Hakuna vile utasema umetustokia weaves kwa shop yako na umestock color moja moja. Always give customers alternative. Haya, twende kwa crochets. Crochets kama Afro Baby, Fluffy Kinky, those crochets customer hanunuangi moja. Tuelewane, customer hanunuangi moja. Customer will buy at least 2 to 3 packets. Personally, nikienda kushukwa, maybe me I don't do crochets, but nikitaka kununua crochet for my own hair, minimum ni mbili. So wewe unataka tuende tufanye shopping ya crochets, you have to ensure that you have at least money for 4 crochets of the same type. Ndio ununue crochets mbili number 1, crochets mbili number 2. Umeelewa? Ama crochets mbili number 1, crochets mbili number 2, crochets mbili number 133. Hiyo ni crochet one type na haujanunua the other types of crochets. So uweze niambia 10,000 itatosha crochets? Haiwezi, unless utastokia watu crochet moja moja, wakuwe wanashuka hapa katikati kama mohawk. That is, I don't know who will accept that. So that is that. And the only person that nimewahi shopia crochets na weaves na braids na pesa ikakaa kama inatosha kidogo ilikuwa ya 30,000. Kwa sababu mi nilienda nikacheza na braids za, nilibuy 200 pieces of braids, zilikuwa za 10,000, nikanunua crochets za 10,000 na nikanunua weaves za 10,000. I don't think that video is on YouTube because I shopped very very late na huyo customer alikuwa wa Naivasha and she needed the stock immediately, so niliharakisha na nikazituma. So if you want to start a cosmetic business, how much money should you have? That question is very very frequent on my channel. And as Kate, I will tell you, na ninashindanga nikirudia, mimi sikuanza na a certain amount of capital. Nilikuwa nashuka nywele, ninaona nimeshuka customers wawili wamenipatia, labda huyu amenipea 350, huyu amenipea 600, hiyo ni 950, naenda nachukua kagari ka 20 bob, naenda nachukua hizo braids za hiyo pesa exact, narudi nazo. Na usiwahi panda gari ya bei kali kuliko profit utapata na hiyo nywele. Hiyo ni kazi ya karai. But sometimes to maintain customers, kubali kuenda hasara. Hata heri utume pikipiki kuendea hizo nywele, enda tu hasara, but ensure customers watano watafika kwa beauty shop yako wakose nini? Wakose hiyo product. So if you have any question, let me know in the comment section. I'm preparing a video ya cosmetic shop sababu a lot of people don't know a lot about cosmetics. Mtu anakuuliza what they require to start a cosmetic shop. Some people also want to start cosmetic shops with beauty shop, with a salon, and that is how mine was operating, cosmetic na salon. Na it used to give me a lot of money kwa sababu when you combine the both of them, nakwambia at the end of the month nilikuanga na pesa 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 pesa. Yani it's really really profitable. And always, na usiseme ni wewe peke yako, haters, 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 haters. Ule anakuja hapo akichekacheka, "Hey, umestock duka, hey, unakaa kupua, wewe si uliangukia ni kwani ulipata jackpot?" Those are haters. Those are haters that come smiling at your shop, anakuja na kuchekesha chekesha vile she's happy for you. They are not happy for you. They are not happy for you. Take that to the nearest sacco. Usipeleke kwa bank. That message peleka to the nearest sacco. If anybody tells you that witchcraft does not exist, send that person to me, nimpeleke kwa beauty shop najua hapa kwetu, where a person found a bottle of blood kwa duka kwa mlango na imewekelewa juu 300. So 300 imepangwa hapa chini na damu, sijui damu ilienda ikadungwa ng'ombe ama walidunga mbuzi ikaingia mpaka ikajaa kwa chupa, sijui ni damu ya nini ama ni fake blood, I don't know. But if you are not prayerful, hata ufungue beauty shop na 1 million, it will not work. People are there, bad people are out here, bad people are out here, and we rebuke them, we rebuke them. Guy, neighbors wanasikia kama nimekuwa nabii pastor. So we are rebuking those bad people.
And I know of people who will come to your shop necessarily asubuhi akupatie thao and make sure that you're not going to sell at the end of the day. Unashikanga tu hiyo thao and that is the last money will touch for the whole of that week, kwa sababu alikuwa amefanya hiyo pesa yake kitu, ndio ukuwe discouraged, ndio ukuwe na madeni, ndio ukose customers. Au ni watu wenye unaingianga kwa beauty shop unawaambia washindwe kabisa kabisa kabisa. Somebody commented on my videos na akaniambia beauty shop items ni za mashetani, and we are going to say that as long as we cleanse them and pray for them and we cover them with the blood of Jesus, nothing will happen to us, because even these clothes that we buy kwa mtush, zote you have to pray for them, even the chains. Kama unajua hizo mambo za spiritual sana, you understand that sometimes when your business is not working, it's not because there is no traffic in your shop. Unaweza tengeneza duka yako katikati ya lami penye watu wanapita wakizunguka hivi na hakuna mtu anakuja kwa hiyo duka yako. Not because you are a cursed person, not because you have generational curses, not because ati wewe uko tu na mabad luck, just because life yako imekuanga mbaya mpaka saizi. It is because you have not protected that business. And that person that commented akisema hata tukiombea vitu ni za mashetani, we want to believe that prayers work and we can sanctify our businesses and they will work. They will work. Mimi yangu hata vile saizi hata I know maybe the devil was very happy because I lost my beauty shop. For all those people that are watching me right now and they think I have a beauty shop, I lost my entire beauty shop. But that to me is even something that will make me even come back. Itakuwa si ya retailer, come back inakuwa ya wholesaler. And that I'm declaring to myself with the blood of Jesus, I'm covering myself because I know it will work. Nikianguka ground saizi sianguki kama retailer, naanguka kama wholesaler, because as long as we put everything to Lord in prayer, every riches hizi ziko duniani zote, zote tunazipossess in Jesus name. In Jesus name, even this channel tunaicover na damu ya Yesu. Yes, it is that serious. Yani, I'm not very biblical, I'm not very religious, I don't go to church, but I believe in God. And I know that God is not confined in church buildings. God is omnipresent according to my CRE teacher. And that is enough for me. So thank you so much for watching this content today. I want to close this video from this point. Kama mnataka kuniambia bye, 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 kila mtu kwa heri. Thank you for the 10 likes. Tulisema ukinyima mtu likes, unanyima mtu like. Like ni kitu ya kunyima mtu surely. Like. Kufanya tu hivi, kupress na unatumia saa hizo wifi. Hey, haki hamwezi kuwa serious. So thank you so much for tuning in on today's video. I'm going to either upload a sit-down video next or part 2 of the, ilikuwa inaitwa nini hiyo duka ya jana? Little Mo. I'm going to put part 2 of Little Mo video. Thank you so much for watching. I'm going to see you on my next video. Nimesikia sasa sauti imepotea, hata vitu zimechoka zimeanguka chini. Bye.